Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo na tumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa na changanua moja kwa moja. Naomba tu uweze kunifuatilia kwa sababu hii kana nileta chini ya dakika 10, lakini ningependa kujua unatazama hii kana kutoka eneo lipi. Wonders will never end. Katika sekta ya siasa tutakuwa tunashuhudia mabadiliko makubwa kabla ya 2027. Najaribu kusema nini? Ida Odinga, ama tuseme familia ya Raila Odinga, imeweza kukaribisha kambi ya Rigathi Gachagua nyumbani mwao Bondo. Ni kipi hiki ambacho kinaendelea? Chama cha ODM kikiongozwa na Gladys Wanga ambaye ni mwenyekiti wa chama hicho na vice chair waliweza kutangaza hadharani wakati walipozungumzia vyombo vya habari, wakasema Rigathi Gachagua asithubutu kukanyaga eneo la Bondo kuonyesha heshima ya mwisho kwa mwenda zake Raila Odinga. Lakini ni kipi hiki ambacho kimefanyika? Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kana mahali popote mlipo. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed. Na wale ambao ni subscribers, existing subscribers, nashukuru tena zaidi. Huyu Mungu anayebariki wengine azidi kukufungulia milango ya mibaraka kila wakati, kwa sababu mbali ambao tumefika kama Omokenya TV ni kwa sababu yako, kwa kuzidi kutupiga jeki. Asanteni sana na barikiwa. Karibu ili tusonge mbele pamoja. Nikurudishe nyuma ni kuonyesha vile ODM iliweza kutangaza, kisha baadaye nikirudi nitakuonyesha vile kambi ya Rigathi Gachagua imekaribishwa nyumbani mwa Ida Odinga. Tusikize what ODM had said.
Don't step in Bondo. Don't step in Bondo. We heard yesterday that Gachagua and his team were supposed to pay homage to the home of Raila Amolo Odinga. We urge Gachagua, never, never, don't step in Bondo. Don't step in Bondo, as your statements are not very, very friendly to us as ODM.
Baada ya hayo kufanyika, kambi ya kisiasa ya Rigathi Gachagua ni kivipi iliweza kukaribishwa katika nyumbani mwa Raila Odinga kupitia Ida Odinga. Baada ya hayo, Ida Odinga aliweza kufungulia wazee milango, wazee kutoka eneo la Mlima Kenya. Ikumbukwe kwamba Mlima Kenya ni kambi ya kisiasa ya aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua. Ukatae ukubali usipende, Mlima Kenya mwenye ana control sasa hivi politically is none other than Gachagua. Na nikisema hivyo simungi mkono. Lakini Ida Odinga, wazee kutoka jamii ya Wakikuyu kutoka maeneo mbalimbali, Nyandarua, Nyeri anakotoka Gachagua, Murang'a, Kiambu, Laikipia, Nakuru, Murang'a, Kirinyaga na sehemu zingine, na Kikuyu diaspora na Nairobi, waliweza kukaribishwa na Ida Odinga, wakaingia pale wakiongozwa na mbunge wa Ndia anaitwa George Kariuki. Hii ni kambi ya Rigathi Gachagua kisiasa ikakaribishwa nyumbani mwa Ida Odinga. Wakaenda kwa kaburi la mwenda zake Raila Odinga, wakaonyesha heshima yao ya mwisho, kisha baadaye wakaondoka, kwa sababu taifa la Kenya linaendelea kuomboleza kifo cha mwenda zake Raila Odinga. Licha ya kuzikwa, rais alikuwa ametangaza siku 7 mfululizo za kuomboleza kifo cha Raila Odinga. Na hata sasa hivi tunapozungumza, mbunge wa Mumbi kutoka Nyeri ataongoza wakazi wengine kuenda kwa Ida Odinga ili kuomboleza. Kumaanisha Kambi hii ya kisiasa ya Rigathi Gachagua licha ya kuzuiliwa na ODM wanaendelea kuenda huko. Hii inamaanisha nini? Number one, hii inamaanisha nini? Number one, mke wa Raila Odinga, Ida Odinga, yeye mwenyewe aliweza kukiri na kusema ya kwamba inherit friendship and not enmity, kwa sababu wale ambao ni maadui ndio wanageuka kuwa marafiki. Tusikize what he said.
Be careful when you are handling his friends. Inherit his friends, but his enemies, let him deal with them the way he made them. I learned that if you're a spouse or political politician, inherit his friends, but don't inherit his enemies. Why do I say this? Because you'll be standing there, you'll be sitting there at home, thinking so and so is an enemy of my friend, my husband, because he belongs to a different political party or he comes from a different area. I tell you, you will be wrong. Don't inherit in his enemies, because tomorrow you'll find that those people that you thought were his enemies are his best friends, and you'll be left out. Be careful when you are handling his friends. Inherit his friends, but his enemies, let him deal with them the way
Sauti hiyo ni ya Ida Odinga. Wale ambao unadhani ni maadui sio maadui, kwa sababu ni siasa inaleta utofauti, lakini hapa nyuma kwa kusema ukweli ni marafiki. Ikumbuke kwamba Ida Odinga yeye sio mwanasiasa. Hata wala ambao walikuwa maadui wa Raila Odinga walikuwa marafiki, ila tu ni kwa sababu ya siasa, kumaanisha hakuna yule ambaye atazuiliwa kuenda mwa Ida Odinga ili kuomboleza naye wakati huu wako na shida ya kupoteza mwenzao ambaye ni bwanake Raila Odinga. Number 2, hii inamaanisha nini? No room for political differences. Yaani hakuna nafasi katika nyumba ya Raila Odinga ya kuwa na tofauti za kisiasa. Yeyote yule ambaye anataka kuomboleza na familia ya Raila, milango iko wazi. Hakuna yule ambaye ako na mamlaka ya kuzuia mwingine kuingia nyumbani mwa Ida Odinga kuomboleza naye. Kwa hivyo wale walisema ya kwamba hatutaki kuona Rigathi Gachagua ni aibu, kwa sababu kambi ile ya kisiasa yake ambayo anaongoza, tuseme Mlima Kenya kwa sababu is controlling, wamekubaliwa, wameingia kule na hakuna yule ambaye atazuiliwa kuingia kwa sababu ya siasa, na Ida Odinga sio mwanasiasa. What do you think? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye, na ikiwa hauja subscribe na kusiki heshima ukaweze kusubscribe kwa kubonyeza kitufe ambacho kipo hapa chini kimeandikwa subscribe ili kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Asanteni sana ladies and gentlemen, be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye for now.